Na mtazamaji wa Shutikali TV, matumaini yangu ni mzima na ni buheri kabisa wa afya. Sasa karibu katika story ambazo zimetufikia katika meza yetu pendwa kabisa ya Shutikali TV, na story moja kubwa ambayo ipo kwa sasa ni story ya kuhusu wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, ambapo draw ya robo finali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika imechezeshwa muda mchache kutoka kule nchini Misri katika jiji la Cairo, na Simba wamerejeshwa tena Kongo bana kwa mara nyingine, na safari hii watamenyana na TP Mazembe pale mjini Lubumbashi. Taarifa inasema kuwa Simba ambao ni wawakilishi pekee wa michuano ya kimataifa katika ardhi ya Tanzania watamenyana na TP Mazembe katika mchezo wa robo fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, na mchezo huo wa kwanza utachezeka bana katika uwanja wa Taifa mnamo Aprili 5 au 6, na mchezo wa marejeano basi utachezwa mnamo Aprili 12 ama 13 kule Lubumbashi nchini Kongo. Sasa michezo mingine ambayo imepangwa katika hatua hiyo ya robo finali ni CS Constantine wenyewe watamenyana na Esperance de Tunisia kule nchini Tunisia, wakati huo Horoya wenyewe watamenyana bana na Wydad Casablanca ya Morocco, na Mamelodi Sundowns wa South Africa wenyewe watamenyana na wa Misri bana National Al Ahly kutoka kule nchini Misri. Kwa mara ya mwisho kama mnavyokumbuka, TP Mazembe kuja katika ardhi ya Tanzania walimenyana na Dar es Salaam Young Africans katika uwanja wa Taifa, na Yanga walipoteza kwa jumla magoli 2-1, na wakati huo TP Mazembe walikuwa na ngozi ya Kitanzania ambaye alikuwa ni Thomas Ulimwengu, na safari hii wanakuja bila kuwa na mchezaji yeyote mwenye asili ya Kitanzania katika ardhi ya nyumbani. Matumaini yangu na Watanzania wengi ni kuwa tutakuwa tunaiombea timu ya Simba iweze kusonga mbele zaidi na kuelekea katika hatua ya nusu fainali na kuendelea kuliwakilisha taifa vyema. Mimi ni Jafar Leso wa Shutikali TV, usiondoke, endelea kulike, kusubscribe pamoja na kucomment kila unachokiona katika channel yako pendwa kabisa ya Shutikali TV.